Imekuja tayari haina ile kwamba mja anababaishwa, maana wengine watafika kubabaishwa na wao kama walivyokuwa wakiwasani watu wa kheri. Akikuwa stadhi lete mawaidha kidogo, una dawa kidogo stadhi, wewe ana watu wanakupenda, kumbe wewe ndio wasokupenda. Stadhi bana, hebu lete mawaidha kidogo, hususan yale mawaidha ya kina mama, hebu lete. Anajua wake ana mke sugu, ndio anakuchokoza, anaambia ukimwona yule shekhe msanifu, hebu lete mawaidha. Basi pale unatoa mawaidha, kama yuko na mke anasema mke wangu tayari, maana yule mwandazimu kashaanza tayari. Umempata, ngoja nikupigie simu zungumze naye, ujue kaa naye karibu. Hebu sasa zungumza na watu wa nyumbani wanakupenda. Wewe utatoa salamu, utauliza hali. Wallahi tunapokumisi ujue kama si wapendaji kweli. Mambo ya kheri wanatia na kumisi. Tunapokumisi nani nani, kumbe wewe unaramba kisogo na hawa watu wenye kufanya nini? Wanafanya mzaha katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Alafu jamaa sema msikia, ujue mpaa nyumbani unapenda. Alafu hujamaliza kukata simu unasikia he he, ndo shehe Nyundo huyo, au ndo shehe Othman Maalim huyo, ndiye he he, wallahi he he, ndo shehe fulani huyo, ndiye he, haya nimemsikia. Ukifika nilikuwa naye, ulilipata wapi lile? Si nilikuwa napita tu. Basi kuna watu na wao wataambiwa hebu nendeni kidogo, nendeni mwelekee peponi. Wanaelekea, mara wanaona anarejeshwa. Haya, rudini, nendeni, rudini, nendeni, rudini. Wasije wakafikiria mwisho watambua peponi. Nenda rudi, nenda rudi, wanahangaika, nenda rudi. Yale uliokuwa ukiyafanyia shinde, kuwafanyia watu wema, kuanzia waliowafanyia mitume na wengineo, nendeni rudi, nenda rudi, mwisho nenda motoni uko fisadi mmoja we. Mungu atunusuru. Haya yatakuwepo, haya yatakuwepo, tujichunge kabisa. Na kuna wengine ambao wataingizwa ndani ya moto kwa muda anaojua mwenyewe Allah, hakuna hata mmoja ataweza kukisia. Dahari anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na muda atakaowaingiza ndani ya moto. Siku moja ya motoni kwa kukisiwa tu, haikuwa ina uhakika zaidi kwa kukisiwa, maana mambo ya Mwenyezi Mungu huwezi ukayakoti moja kwa moja. Lakini wale ambao wanaojua makisiaji ya haki, siku moja sawa sawa na miaka 1000, nusu siku motoni miaka 500. Hii ndo haki. Sasa mtu akiambiwa ingia motoni, maana kuna wengine anasema tutakwenda koshwa tu, tutakwenda koshwa, tutakwenda koshwa. Wewe ukakoshwa motoni, ukakoshwa motoni, moto unaujua? Mwenyezi Mungu anasema fama asbarahum ala nari, je, wana uvumilivu gani hao katika moto? Wana uvumilivu? Hakuna uvumilivu katika moto. Kwa hiyo watu wasiwe na maskhara, na ndio maana unapoingizwa sasa, watu watatu siwezi kuwamaliza, au makundi matatu ambayo ni makundi ya shetani, lakini tuangalie, ili uweze kuingizwa katika kundi la shetani uwe na sifa gani? Lazima uwe mkanushaji. Sifa ya kuingia katika kundi la shetani lazima mtu awe mkanushaji. Hakuwa mkanushaji hawezi kuingia katika kundi la shetani.